Barabara ya Ruiri-Isiolo baada ya wakazi kufunga barabara hiyo wakilalamikia utovu wa usalama eneo hilo. Hii ni baada ya mifugo wao kudaiwa kuibwa mara kwa mara. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Kwenye maandamano haya, wakazi wamefunga barabara hii ya Ruiri-Isiolo wakilalamikia utovu wa usalama eneo hili, huku wakidai kuwa mifugo wao wameibwa na wakazi wa Samburu. Katika maandamano haya, wenyeji wameitaka serikali kupitia Wizara ya Usalama kuangazia suala hili na kuwatafutia suluhu ya kudumu ili kukomesha wizi wa mifugo eneo hili. Wakiongozwa na mwanaharakati wa Meru Mike Makarina, wakazi hao wameshtumu Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen kwa kuzembea kazini pasi na kutatua changamoto wanazokabiliana nazo.
Focus kwa Murkomen. Wacha kusunguka Murkomen na tu interview ya akina mama kwa station, kuja mahali shinda yetu iko. Si
Kwenye maandamano haya, wakazi wenye ghadhabu wamefunga barabara hii kwa mawe na matawi, huku wakikabiliana vikali na maafisa wa polisi waliofika hapa kutuliza hali.
Mboma yangu iko hapa tu. Walienda na ng'ombe kitu saa 3 na dakika 16.
Ng'ombe zaidi ya 100 karibu na 200 na mbuzi zaidi ya 25 ambaye kuna mlima ambao wanaficha ng'ombe mahali hapo na iko kwa conservancy area.
Wakazi hao wamewalaumu maafisa hao wa polisi kwa kuzembea kazini na kulifumbia suala la wizi wa mifugo macho. Wamedai kuwa malalamishi yao hayasikilizwi wala kutiliwa maanani.
Mpaka leo ni siku 9, hakuna ripoti yoyote tumepata na hakuna hatua yoyote imechukuliwa.
Na kama serikali inataka tujue wako serious, shika huyo mtu wa conservancy.
Akithibitisha kisa hicho, naibu kamishna wa Buri kaunti ya Isiolo amewaomba wakazi hawakuwa na subira, huku uchunguzi ukianzishwa na mikakati ya kurejesha mifugo hao ikiendelea.
Ili tuweze tukae chini tufanye vile ng'ombe tafuata wapi. Si hata mimi unajua sina uwezo wa kupanda ile milima. Si unajua kifaru yangu ni hii tu ili.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo.